Allocation, Mheshimiwa Gavana.
Tukisonga mbele ni kwamba wafanyabiashara na wanaharakati wa haki za kibinadamu kaunti ya Isiolo wameitaka idara ya polisi kuharakisha kutoa matokeo ya vipimo vya DNA vya mabaki ya mwili yanayoshukiwa kuwa ya mfanyabiashara George Gitonga aliyetoweka mwezi Mei. Gitonga mwenye umri wa miaka 35 alitoweka baada tu ya kuonekana akiwasafirisha watu wawili wasiofahamika kwa pikipiki yake. Baadaye mabaki ya mwili na nguo zilizoshukiwa kuwa zake zilipatikana karibu na shule ya msingi ya Uhuru kule Isiolo. Familia, marafiki na wafanyabiashara wenzake wamesema kuchelewa kwa matokeo hayo kunazidisha maumivu na kutaka mamlaka za uchunguzi kutoa majibu ili waweze kupata mwisho wa suala hilo.
Upon the government pathologist and relevant authorities to urgently release the DNA results relating to the tragic disappearance and maybe death of Gitonga, whose remains were reportedly discovered only bones and clothes. The prolonged delay in communicating DNA findings has caused immense pain and uncertainty to the family, friends, and those seeking the truth.
Miezi 2 karibu na nusu, mtu akiwa amepotea, na tukaletewa manguo, sababu ni kuletwa ile ililetwa na mpupa sawa, sambo ikaambiwa ipelekwe Nairobi, ikapelekwa. Mpaka wa leo hatujaletewa risoti.
Tukitoka kaunti ya Isiolo tuje hadi kaunti ya Machakos, eneo la Mlolongo.